Pasi Milion tunasema ubwabwa, ubwabwa. Mimi pale napapendaga sana pale.
Yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ndugu yangu. Mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Pale wewe unapenda ile kusema pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betu, hamna kinacholika wala kinachonyweka kakaangu.
Shamba ile.
Ndio maana yake.
Rabek.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Hatari.
Hatari. E bana, kuna story ambazo zina trend sasa hivi, ukiona tu thank you, thank you ujue majanga.
Kila mtu na usemo wao, lakini mimi ninachojua ni katika ili uwe katika maisha mazuri, kama una kidonda ambacho kinakusumbua, lazima kidonda ukitafutie bunzi, upasugue. Ukishasugua kinakuwa chekundu, alafu pale ndo unapata dawa, ndo kidonda ndo kinapona. Kwa hiyo mimi nafikiri ni katika hali ya kusafisha mazingira fulani, ulete mazingira safi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo kaka.
Sawa, najua wewe ni mnyama, lakini hii inaashiria nini? Kwa sababu Faisali ameondoka ghafla, Nabi ameondoka ghafla. Sasa hivi stories zimekuwa kwamba Mayele. Wewe unahisi kuna kitu gani kwenye benchi la Yanga? Wewe kama mnyama unafikiri kwenye benchi la Yanga kuna kitu gani?
Mimi mara nyingi huwa sipendagi kumtakia mabaya mwenzangu. Wanakokwenda nako sio kuzuri. Kwenye masuala ya football. Ukishakuwa na kikosi fulani, alafu baadaye ukishaanza kukitoa hivi hivi kidogo unapotea. Sasa hapa kwa sisi wana Simba, kwa vile yale wale yashawakuta wana Simba, kama mtu na shamba lako elima lile, afu tafuta mkaa panda, unaota.
Wacha.
Mwaka wa neema kwetu sisi. Nafikiri picha lishakwisha.
Lishakwisha.
Ukiona maandishi yanakwenda juu, ujue picha nalo lime bye bye genda.
Yanaenda juu. Limeisha.
Wakina Chogero wenyewe wanakuambia bye bye genda. Zomo zomo kuzomola sunga kakaangu. Kwa wanachoambia wana Simba, mwaka wetu feni tayari lishageuka, liko pande letu hilo kakaangu.
Bwana, sisi kwa kwetu tunasema nzomo mzomo zomokele sunga hazomokela bwimbwi dokutinyi. Oya, hatari.
Ndio maana yake kakaangu.
Okay, sasa tumemaliza msimu, kombe limeisha. Sasa hivi tunaingia kwenye Super Cup, lakini kabla hatujafika kwenye Super Cup, leo tunaona kampeni zimeanza rasmi za kuhamasisha klabu yetu ya timu ya taifa. Mimi nafikiri wewe pamoja na kuwa mnyama, lakini ni timu ya taifa pia, kwa sababu wewe ni Mtanzania.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana utakuta watu wengi watani wangu wa Yanga Afrika niko nao katika supporter hizi, wengine wanadiriki hata kusema watanunua tiketi kadhaa. Kwa mfano kuna jamaa wangu yuko Kilwa Road pale anajiita Madundo pale. Madundo pale Kaush, nafikiri opposite na Kilwa Road polisi, yeye amesema atatoa tiketi kwa ajili ya watu waende mpirani. Kwa hiyo huyo naye ni mwananchi, lakini ameamua kujitolea.
Ni mwananchi.
Wacha hiyo. Kuna Chief Dangote naye, Samuel Dangote mnyama, Simba mwenzetu likupila huyo. Huyo naye Samuel huyo anasemaje, naye atatoa tiketi. Hivi anataka kuwasiliana na Mediali, ajue utaratibu unakuaje, atoe tiketi. Kwa hiyo utakuta hili swala limekwenda huku Simba lipo, huku Yanga lipo, kama teta sakili ni pande zote mbili, lakini wote tembe moja umepona kakaangu.
Jambo la kitaifa.
Ndo maana yetu mama anasababisha watu tuzidi kupendana, tuzidi kuleta umoja wetu kakaangu.
Na tarehe 18 kiingilio ni rafiki tu kabisa, kwa sababu nimesikia kwamba VIP 10,000, kawaida 3,000.
Ndo maana yake tena usafiri utakuwa wa kumwaga, ulinzi tosha, Afande Mudi nafikiri unamuelewa. Yuko katika hali ya ubora, Chang'ombe anaelewa, wanaelewa wana Chang'ombe. Hakuna mtu atakaye polo wala atakayefanya kitu chochote, ulinzi utakuwa tosha. Na imani uwe Mtanzania unabaki nyumbani unasubiri nini? Huo ni moja wapo ya mtoko. Tukimpiga Niger, tutampiga, ametaka hajataka. Pale Lupaso lazima alama tatu sisi kwetu sisi ni muhimu sana Tanzania.
Kwa hiyo unataka unawaambia nini mashabiki wa Simba msimu uisha kuelekea katika Super League?
Kwa swala la Simba Sports hilo nachoambia tuwaachie viongozi wetu, watajua watulete nani, wafanye nini na nini, wenyewe washaona mapungufu yetu, wenyewe wanajua viongozi wetu na sisi wenyewe tumeona kwa macho, kwa hiyo tusio na wasiwasi na yote. Dua na sala watuletee vitu ambavyo vitatupa faraja wana Simba. Kwa maana Simba yote sasa hivi target yetu kubwa sana, tunataka wale wakina Waidadi, wale wakina Heli Hali, wale wakubwa wenzetu wale, wakija Lupaso tuwapige mpaka kwao tuwapige. Yani ndio tunataka timu ya design na imani tutaipata pasi na shaka na yote kakaangu.
Lakini Kuna story sasa hivi zinaendelea kwamba wanasema Yanga bwana anamleta Pitso Mosimane. Wewe kwa unavyomjua Pitso Mosimane, ligi hii itakuwaje endapo ule mwamba atatua katika klabu ya Yanga?
Hiyo mimi mwenyewe nitafurahi. Tafurahi Mosimane, watu wanamuona kwamba ni bonge moja la kocha mwenye uweledi wa hali ya juu.
DJ Manyao touches baby.
Nafikiri sisi anatuelewa. Tulikutana naye yule. Au mshasahau? Tulimpiga kidudi hapa tukiwa na Konde Boy. Kwa hiyo sisi tuna imani, mwache aje atatujua sisi Simba Sports ni timu ya aina gani. Anajua. Kwetu sisi yule kama mwembe wa uani kakangu. Hatupati nao tabu, tunamuelewa vizuri. Na mwenyewe anaelewa Simba ni timu ya aina gani. Papatu papatu anaweza asije.
Za ndani kabisa zinasema kwamba bwana Vunja Bei amevunja mkataba, kwa hiyo jezi sasa hivi zitakazokuja 23 24 zitakuwa chini ya mtu mwingine. Kuna ukweli?
Ile siwezi nikaliingilia, tusubiri hiyo jioni, tutapewa taarifa yoyote tutakayeletewa sisi tutampa support. Sababu siwezi nikasema nani analetwa, bado sijajua sana sana. Kwa hiyo nasubiri baadaye, sisi yote atakayekuja basi tutampa support kama tulivyokuwa tunampa support Vunja Bei kakangu.
Bwana asante sana. Huyo ni Pasi Milioni na hapa ndo tumemaliza. Tulikuwa location fulani hivi unyama, tumeenjoy kabisa na naamini utakuwa umefurahia interview na stori zetu zinakuwa nyingi, na huyu ni mnyama kabisa, ila mimi kwa hapa sijui vile timu gani. Endelea tu kufuatilia Laxy TV, subscribe, share, comment, vitu vyote vitaanzia hapo. Mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV. See you next time.
Majirani!